Moja ya kosa ambalo wanalifanya wanaume waliopo kwenye ndoa ni kujichua. Mwanaume unapokuwa unajichua, ile inasababisha hamu ya kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako inapungua. Sasa jiulize, kama unajichua alafu una mke ndani, unahisi yule mwanamke atafanya kitu gani? Kumbuka kuwa lile ni bomu unalitengeneza, na sio kwa upande wa mke wako, bali hata kwa upande wako, kwa sababu kadri unavyoendelea kujichua, hiyo inakuathiri hata wewe. Mwisho wa siku utapoteza kabisa ule uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa na mwenza, lakini pia utapoteza hisia zako, na mwisho wa siku homoni ya kiume itazidi kushuka. Kama ni mwanaume unapitia changamoto hii, nafahamu unatamani kuacha lakini inashindikana. Maybe unajiambia kwamba nitaacha kesho, lakini ikifika kesho unatamani tena kuendelea kujichua. Usijali, Antia_Afyaimara tumekuja na suluhisho ambalo litakusaidia kuacha punyeto kiurahisi, lakini pia litakusaidia kufanya marekebisho pale ambapo umeathiri maumbile yako kwa kipindi ambacho ulikuwa unajichua. Tupigie leo, tupo tayari kukusaidia. Share video hii kwa watu wengine ili na wao wajifunze.